Tarehe 29 mwezi wa 10 2025 ni siku ambayo wananchi wa Tanzania tutapata nafasi ya kuchagua viongozi wetu ambao watatuongoza ndani ya miaka 5, na nafasi ambazo tutazichagua ni nafasi za udiwani, ubunge pamoja na urais. Sasa ifahamu ratiba kamili ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Tarehe 9 mpaka tarehe 27 ni kuchukua fomu za uteuzi kugombea kiti cha urais na umakamu wa rais. Tarehe 14 mpaka tarehe 27 kuchukua fomu za uteuzi kugombea kiti cha ubunge na udiwani. Tarehe 27 saa 10 jioni uteuzi wa wagombea kiti cha rais, makamu wa rais, ubunge na udiwani. Tarehe 28 kampeni za uchaguzi kwa Tanzania bara. Tarehe 28 Oktoba kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar. Tarehe 29 siku ya kupiga kura. Kwa maana hiyo, kama ulikuwa hauna ratiba kamili, chukua bana, ratiba ndo hiyo hapo. Sasa basi, mpaka sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ishatoa fomu za uteuzi kwa vyama kadhaa vinavyowania nafasi ya urais. Chama cha kwanza kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais ni Chama cha Mapinduzi, na atakayegombea nafasi ya urais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake ni Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Chama kingine ambacho tayari kimeshachukua fomu ya uteuzi nafasi ya urais ni chama cha National Reconstruction Alliance NRA, na atakayegombea nafasi ya urais ni Mheshimiwa Hassan Kisabia Almas na mgombea mwenza atakuwa ni Mheshimiwa Hamis Ali Hassan. Chama kingine ambacho tayari kimeshachukua fomu ya uteuzi kwa nafasi ya urais ni Alliance for African Farmers Party AAFP, na Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru ndio atakayegombea nafasi ya urais na makamu wake ni Mheshimiwa Chumu Abdallah Juma. Chama kingine ambacho tayari kimeshachukua fomu ya kuwania nafasi ya urais ni chama cha Makini na Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde ndiye atakayegombea nafasi ya urais na makamu wake ni Mheshimiwa Azza Haji Suleiman. Chama kingine ambacho tayari kimeshachukua fomu ya uteuzi kwa nafasi ya urais ni National League for Democracy NLD, na Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo ndiye mgombea urais na makamu wake ni Mheshimiwa Chausiku Khatib Muhammad. Chama kingine ambacho tayari kimechukua fomu ya kugombea nafasi ya urais ni chama cha United People Democratic Party UPDP, na mgombea urais ni Mheshimiwa Twalib Ibrahim Kadege na makamu wake ni Abdallah Mohamed Khamis. Chama kingine ambacho tayari kimechukua fomu ya kugombea nafasi ya urais ni chama cha Tanzania Democratic Alliance TADEA, na Mheshimiwa George Gabriel Busungu ndiye mgombea urais na makamu wake ni Mheshimiwa Ali Makame Isa. Chama kingine ambacho mpaka sasa tayari kimeshachukua fomu ya uteuzi kwa nafasi ya urais ni chama cha Tanzania Labour Party TLP, na Mheshimiwa Eustace Mbatina Rwamugira ndiye mgombea urais na makamu wake ni Mheshimiwa Amana Suleiman Mzee. Chama kingine ambacho tayari kimechukua fomu ya kugombea nafasi ya urais ni chama cha Union for Multiparty Democracy UMD, na Mheshimiwa Mwajuma Noti Mirambo ndiye mgombea urais na makamu wake ni Mheshimiwa Mashavu Alawi Haji. Chama kingine ambacho mpaka sasa tayari kimechukua fomu kwa nafasi hiyo ya urais ni chama cha CCK na Mheshimiwa David Daudi Mwaijojele ndiye mgombea urais na Mheshimiwa Masud Ali Abdallah ni makamu. Chama kingine ambacho tayari kimechukua fomu kwa uteuzi wa nafasi ya urais ni chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma, na Mheshimiwa Salum Mwalimu ndiye atakayegombea urais na Mheshimiwa Devota Matayo Minja ni makamu wa urais. Chama kingine ambacho tayari kimechukua fomu kwa nafasi ya urais ni chama cha Democratic Party DP, na Mheshimiwa Abduli Juma Mluya ndiye mgombea urais na Mheshimiwa Sadun Abraham Khatib ni makamu wa rais. Chama kingine ambacho tayari kimechukua fomu ni chama cha Sauti ya Umma SAU. Mheshimiwa Majalilo Paul Kiara ndiye mgombea urais na Satia Musa Bebwa ni makamu wa rais. Chama kingine ambacho mpaka sasa tayari kimeshachukua fomu kuwania nafasi ya urais ni chama cha Civic United Front, chama cha wananchi CUF, na Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo ndiye mgombea urais na Mheshimiwa Husna Mohamed Abdallah ndiye mgombea nafasi ya umakamu. Mpaka sasa hivyo ndo vyama ambavyo tayari vimechukua fomu, lakini nikujuze tu vyama vingine bado havijachukua fomu kwa sababu tarehe zao bado hazijafikia. Miongoni mwa vyama ambavyo bado havijachukua fomu ni chama cha United Democratic Party UDP na National Convention for Construction and Reforms NCCR Mageuzi na Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Hivi ni vyama ambavyo bado havijachukua fomu ya uteuzi kwa nafasi ya urais. Kwa hiyo hivyo ndio vyama ambavyo vitachuana vikali na mheshimiwa aliyokuwa madarakani kwa sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan, na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi jaji wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele ndiye msimamizi mkuu wa tume hii ya huru ya uchaguzi wa mwaka 2025. Tunatakiwa twende tukapige kura kama kauli mbiu unavyosema, kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. E bwana, hii ni Masi Media, endelea kubaki hapa kwa more updates. Kila taarifa ambayo inahusu uchaguzi tutakuletea hapa hapa. Usisahau tu kulike, kucomment na kusubscribe. Thanks for watching. Thanks for listening.